Kiongozi wangu Ali Shaban Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, pamoja na viongozi wote kwa ujumla ambao mnaiendesha klabu yetu ya Yanga na mnaisimamia ipasavyo. Naomba, kuna hili swala linaendelea, nadhani sio picha nzuri au taswira nzuri kwa klabu yetu, lakini kiongozi wangu Ali Kamwe, na kuomba tena mimi Uchebe Yanga, hujaiona mimi nikitoa kauli hii au nikitoa matamko haya, lakini kwa hii na kuomba kiongozi wangu, itisha influencer wa Yanga wote tukutane, tuzungumze kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ndani yake, kabla ya kulizungumzia hilo, nadhani kelele zimekuwa ni nyingi, Godi Yanga pamoja na Baba Yanga ambaye ni Peter. Hii sio kelele ya kwanza wala ya pili au ya tatu. Kelele zimekuwa ni mara nyingi kwa hao watu. Sasa kama kelele zimekuwa ni nyingi au malalamiko yamekuwa ni mengi, inatakiwa kujua tatizo au ugonjwa wa tatizo uko sehemu gani, kwa ajili ya kulenga au kusaidia klabu yetu kuto kuingia kwenye sitofahamu. Hiki kinachoendelea kinaenda kuchafua taswira ya klabu yetu. Wapinzani wanaanza kutumia advantage ya kuona tayari klabu yetu imekuwa katika mapito magumu, au vile tulivyokuwa wanahitaji, si kusema 40 si nini, tayari anaanza kutimia. Sasa kabla tujafikia huko, tunaomba tukutane na uongozi wetu tuweze kujadili matatizo yetu yanayoendelea. Na hii inasababishwa na watu wachache walafi, hasa kwenye swala la fedha. Swala la fedha ni kitu the just small things, but kinaweza kikaharibu mfumo mzima ambao yanaendelea. Hili swala ambalo unaliona leo linaendelea limekuwa ni gumzo mpaka vyombo vya habari vingi vinaripoti kuhusiana na Captain Kizinga kuzungumzia mgao wa milioni 20. Hii imekuwa ni tatizo na ni changamoto na ni mwendelezo kutoka kwenye matukio ambayo yamepita. Kuna safari zilikuwepo za Zanzibar watu wakupata. Kuna mambo yalitokea kipindi cha Yanga Day tamasha. Kuna mambo yaliendelea, hata mimi Uchebe Yanga sijaizungumza, ila kuna vitu sikuvipenda, lakini nilisimama kwa ajili ya kulinda taasisi ya klabu yetu. Kwa maana ya klabu yetu nilitanguliza Yanga kwanza mbele, afu mimi nifuate. Sasa kuna vitu tayari vimeshaanza kutoa majibu kutoka mioyoni mwao. Watu wameanza kutema nyongo. Sasa hii inavyotema nyongo inaweza ikawa ni nyongo nzuri au mbaya kulingana na kitu ambacho kinaendelea. Ninaomba uongozi ujaribu kutukutanisha haraka iwezekanavyo, tuweze kuzungumza swala la klabu yetu. Hili halina mjadala wa kusema tuanze kupepesa macho. Kweli kuna watu ambao wanatumika ndani ya klabu yetu, wanatufanyia mambo ambayo sio.